Tumekuja kuona uzuri wa nchi yetu, tumekuja kuona uzuri wa mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia tumekuja kuona uzuri wa wilaya yetu ya Mvomero, kwa sababu kwa sehemu hii hifadhi ya Mikumi ipo ndani ya wilaya ya Mvomero. Kwa hapa haya makundi matatu ni kwa ofisi zote za wilaya ya Mvomero, kwa maana ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, taasisi, Chuo Kikuu cha Mzumbe, TAKUKURU, TARURA, RUWASA, polisi, magereza na taasisi zote ambazo zipo ndani ya wilaya ya Mvomero. Leo tumekusanyika hapa, tuko zaidi ya watumishi 100. Ninyi kwa majukumu yenu mnafanya kazi kubwa sana, na inawezekana kabisa kuna baadhi ya watu wachache wasione kama ninyi mnafanya kazi kubwa, na mimi niwaambie, ninyi ndio injini za ofisi zetu, sababu mimi nimehudumu hapa kama katibu tawala, naona namna ambavyo ukitempa, namna ambavyo ukicheza na hizi kada tatu, kwa maana ya mhudumu, PS na mtunza kumbukumbu. Ukiona ofisi ya umma inalalamikiwa kwa utendaji mbovu, ujue kuna namna fulani kada hizi tatu kuna namna fulani hazitazamwi sawasawa. Kama zikiwa hazipati muda wa kupumzika, hazipati muda wa kubadilishana mawazo, kupumzisha akili, wakati mwingine huyu mgeni anayekuja kwenye hizo ofisi anaweza asitendewe vile ambavyo mwananchi anataka. Hayo ndio tutasikia malalamiko kwamba ofisi hii haina huduma sawasawa, ofisi hii ina shida. Na ukiona ofisi inasifika juu ya utendaji mzuri, ujue haya makundi matatu yametazamwa kwa jicho la kipekee. Nikasema nataka twende tukafanye tour, tukatembelee vivutio vya utalii na makundi ambayo huwa hayatajwi mara kwa mara, lakini kwenye ofisi zetu yamekuwa yakifanya kazi kubwa. Mtu yoyote au kiongozi yoyote kwenye wilaya ya Mvomero akitaka mimi na yeye tugombane, amnyanyase mhudumu wa ofisi au amnyanyase PS wa ofisi au amnyanyase mtunza kumbukumbu wa ofisi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mnapokuwa kwenye ofisi zenu huko, mnapopata manyanyaso ya namna yoyote, kwa sababu sisi tunaamini namna kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais ni pamoja na ninyi ambao mnapokea wananchi wakati wote, lazima muwe na sura za furaha, lazima muwe na mioyo ambayo imeachia, mioyo isiyokuwa na ganzi. Sasa kama kuna mtu pale ofisini anamfanya mhudumu, anamfanya mtu ambaye yupo pale masijala, anamfanya PS anakuwa hana amani, huyo mtu hana nia njema kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Na mimi ni kazi yangu na sijashindwa kufanya hiyo kazi.
Tunakaribisha watalii wetu wa ndani ambao leo tunapokea kutoka wilaya ya Mvomero. Umekuwa ni ubunifu wa kipekee ambao kwa kweli wilaya zingine wanataka kuweza kuiga pia mfano kama wa wilaya ya Mvomero kwa katibu tawala ambaye ameweza kubuni kitu kizuri, kuwaleta watumishi ambao wengine mara nyingi hawapati nafasi ya labda ya kutembelea sana kama walivyo watu wengine, kama ambavyo ameweza kutaja katika utangulizi wake. Kwa kweli tunashukuru sana, ni juhudi nzuri ambazo kwa kweli zinaunga jitihada za Mheshimiwa Rais kutangaza utalii katika nchi yetu.
Jina langu naitwa Raheli Mgona, ni mwandishi mwendesha ofisi katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo katika wilaya ya Mvomero, jambo ni la kwanza kutokea na imetupa hamasa kubwa sana, na hasa sisi ambao tuko katika hizi kada za wasaidizi kwa wakuu wetu wa idara na mabosi kwa ujumla. Kwa hiyo imetufurahisha kwa sababu inatupa namna gani ya kuweza kubadilishana mawazo kupitia watu mbalimbali, kwa sababu katika halmashauri yetu ya Mvomero zipo kada nyingi, zipo taasisi. Kwa hiyo ndani ya halmashauri yetu imetupelekea kuweza kufahamiana, kujengeana uwezo, kubadilishana mawazo.
Kwa majina anaitwa Aniva Chalamila, mimi ni mtunza kumbukumbu Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Morogoro. Kwa kweli tumefurahia sana jambo hili kutokea. Tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa jambo zuri kama hili kuwahi kutokea. Kiukweli sijawahi ku experience kitu kama hiki, na ilikuwa kama tumeshawahi kusahaulika vile, lakini kwa sasa naona kwamba tunatambulika sasa. Kumbe na kazi yetu na vyeo vyetu, kazi yetu inaonekana ambayo tunaifanya. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na DAS kwa kutuorganizia hiki kitu. Kiukweli na mimi tumekuja na tutatoka na ari mpya, tutakuwa tukafanya kazi vizuri, lakini vile vile basi itakuwa ni chachu kwa wenzetu kwamba tunaenda kutangaza utalii kwamba jamani, kuna sehemu kule kuna vivutio vya kwenda Kuangalia.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.